Napenda kutumia nafasi hii kukumbushana kuhusu tunu nyingine muhimu, nayo ni kutokuchanganya dini na siasa. Tukiivunja tunu hii, gharama yake tutaiona. Na kama kuna viongozi wa dini wanaotaka kutuelekeza kuitumia dini kwa manufaa ya kisiasa, na kama kuna viongozi wa siasa wanataka kuitumia dini kwa manufaa yao ya kisiasa, na waombeni ndugu zangu, tuwanyanyapae. Siku ikifika ambapo uwanachama wa chama cha siasa au uumini thabiti wa dini ukawianishwa na chama cha siasa anachokifuata, ndio mwisho wa nchi yetu. Mtakuwa na vyama vya siasa vya Wakristo na vyama vya siasa vya Waislamu na vyama vya siasa vya walokole, kuwafanya Watanzania kuyatazama masuala ya kisiasa, masuala ya kiserikali, masuala ya utawala kwa mtazamo wa dini zetu ni jambo hatari. Halikadhalika, watu kuyatazama masuala ya dini kwa mtazamo wa siasa za vyama vyao si jambo lenye afya kwa taifa letu. Yote mawili yataathiri umoja na kutishia amani, usalama na utulivu tunaoufaidi hivi sasa. Tukaanza kuchanganya dini na siasa, tukageuza mimbari za dini, tukageuza madhabahu ndio mahali pa kuhubiri siasa za vyama vya siasa, kuishiria mbali nchi yetu. Baba wa Taifa ametuasa juu ya hatari ya kuchanganya dini na siasa, na wasihi wa Tanzania wenzangu kuitunza tunu hii kama mboni za jicho letu. Tukatae kuwasikiliza viongozi wa dini na waumini wao wanaofanya vitendo vya aina hii, iwe kwa siri au kwa dhahiri.